Imebaki siku 6 kabla ya Simba kucheza mchezo wa kirafiki na Power Dynamos ya nchini Zambia. Na kwa kulitambua hilo, Simba Pro tumeona tuje na uchambuzi wa kina kwa kutizama timu hii ambayo ni mabingwa wa MTN Super League, na zaidi tutakuwa tukigusia wachezaji hatari zaidi wanaounda kikosi cha miamba hiyo. Hivyo kuwa na mimi mwana Simba kuanzia mwanzo hadi mwisho wa video hii ili uweze kuwajua vyema hawa Power Dynamos. Vile vile utasikia maoni ya mashabiki wa Simba. Mashabiki hawa wanapatikana kwenye grupu letu la Simba Pro. Hivyo kama na wewe unataka kujiunga nasi usisite kututafuta kwa namba 0626629644 ili tuweze kukupa utaratibu wa jinsi ya kujiunga nasi. Power Dynamos ni miongoni mwa timu bora zinazopatikana katika nchi ya Zambia ikichuana na vilabu vingine vikubwa kama Nkana FC, Zesco United, Zanaco FC pamoja na Red Arrows kwenye kuchuana katika kupigania ubingwa wa kila msimu wa MTN Super League ya nchini Zambia. Power Dynamos walikuwa na kiwango bora sana kwenye msimu wa 2022-2023 wakifanikiwa kutoa ubingwa wao wa kwanza toka walipotoa mara ya mwisho mwaka 2012 na ubingwa wao wa saba kihistoria toka kuanzishwa kwa klabu hiyo. Power Dynamos imetoa ubingwa wao kwa alama 68 baada ya michezo 35 wakimzidi mpinzani wake FC Muza aliyeshika nafasi ya pili kwa alama 8 akiwa na alama 62, huku Zesco United ikishika nafasi ya tatu ikiwa na alama 55. Sasa basi, kwa kulitambua hilo, Simba Pro tunakuletea wachezaji watano hatari zaidi kwenye kikosi hicho kinachoongozwa na kocha Mwenya Chipepo na wasaidizi wake 8. Wa kwanza ni Andy Boyeli. Andy Boyeli ni mshambuliaji wa kati wa Power Dynamos aliyejitengenezea jina muda mfupi baada ya kuwasili katika klabu hiyo akitokea katika klabu ya Chambishi FC na kuja kuziba pengo la Kennedy Musonda aliyetimka kunako klabu hiyo. Andy Boyeli ni mfungaji bora wa ligi ya Zambia akiingia kambani mara 18, mabao 7 akifunga akiwa na Chambishi FC na mabao 11 akifunga akiwa na Power Dynamos, na kuwa mkongomani wa pili kuibuka mfungaji bora nyuma ya Idris Mbombo aliyeibuka mfungaji bora mwaka 2018 akiwa na Nkana FC. Nyota huyu ni mchezaji hatari zaidi kwenye kikosi hicho kutokana na uwezo wake mkubwa wa kufunga mabao. Pia ana kasi inayomfanya kuwa mwepesi kwenye maamuzi na anaweza kutengeneza mabao kwa wengine kufunga akiwa na asisti 3. Pia nyota huyu ameibuka kuwa mchezaji bora wa msimu na kuingia kwenye kikosi bora cha MTN Super League. Hivyo nyota huyu ndiye anayepaswa kuchungwa zaidi kikosini hapo, akiifanya Dynamos kuwa timu yenye safu hatari zaidi ya ushambuliaji ikifunga mabao 49, mabao mengi zaidi ya timu yoyote isipokuwa Red Arrows iliyefunga mabao 50. Wa pili ni Joshua Mutale. Joshua Mutale ni kiungo mshambuliaji mwenye umri wa miaka 21. Ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa sana wa kucheza kama kiungo mshambuliaji wa kulia au nyuma ya mshambuliaji na kukupa kitu bora. Na tayari upo chini ya uangalizi wa miamba ya Austrian Bundesliga, RB Salzburg kwa ajili ya kumng'oa nyota huyo aliyekuwa na kiwango bora sana akiwa na Power Dynamos pamoja na timu yake ya taifa Chipolopolo, akikumbukwa kwenye mchezo wa COSAFA kwa kiwango chake na kona yake iliyopelekea kuzalisha bao pekee katika mchezo dhidi ya Lesotho na kuibuka kuwa nyota wa mchezo. Pia amefunga mabao 4 katika klabu yake ya Power Dynamos. Mutale amewahi kuhitajika pia na Mamelodi Sundowns pamoja na Al Merrikh ya Sudan, na licha ya umri wake mdogo wa miaka 21 tayari ameshatumikia timu yake ya taifa katika michezo 7. Nyota huyu alijumuishwa kwenye tuzo ya mchezaji bora chipukizi na pia kuingia kwenye kinyang'anyiro cha kuwania tuzo ya mchezaji bora wa msimu. Pia ameunda kikosi bora cha msimu wa ligi kuu nchini Zambia. Nyota huyu ni moto wa kuotea mbali. Watatu ni Frederick Mulambia. Huyu ni nyota mwingine tishio kwenye kikosi cha Power Dynamos. Mulambia ana umri wa miaka 21 na ni nyota aliyeunda kikosi cha msimu cha Zambia Super League akiunda eneo la kiungo na tayari ameshavaa jezi ya timu yake ya taifa mara moja baada ya kocha mkuu wa Chipolopolo Avram Grant kumwamini katika mchezo wa kirafiki dhidi ya Kuwait tarehe 12 Juni mwaka huu na kucheza kwa dakika 45 akichukua nafasi ya Jackson Chirwa. Frederick Mulambia ana uwezo mkubwa sana wa kupiga mashuti. Uwezo wake huo uliwasumbua hata Nkana FC katika mchezo wa Kitwe Derby Aprili 29 mwaka huu alipogongesha mwamba kwa shuti kali baada ya kusetiwa na Andy Boyeli dakika ya 65. Pia amefunga mabao matatu dhidi ya Forest Rangers, Buildcon na Prisons Leopard. Ni mchezaji mzuri sana na ana uwezo mkubwa sana wa kutawala eneo la kiungo. Kama Simba hawatakuwa makini katika eneo hilo na kumdhibiti, basi ataisumbua timu yetu siku hiyo ya Simba Day. Wa nne ni Thomas Chideu. Thomas Chideu ni mshambuliaji wa kati mwenye umri wa miaka 26. Ni ingizo jipya hili.
Akisajiliwa na Dynamos Januari 20 mwaka 2023. Nyota huyu amewahi pia kupita katika vilabu vya South Africa akiwa na Ajax Cape Town na Golden Arrows kuanzia mwaka 2015 mpaka mwaka 2018 aliporejea nyumbani Zimbabwe mwaka 2018 na kujiunga na FC Platinums na Bulawayo Chiefs pamoja na Harare City. Lakini pia amewahi kucheza soka nchini Zambia katika klabu ya Forest Rangers mwaka 2021 na kuwa mfungaji bora wa klabu hiyo. Chideu ni mshambuliaji mwenye nguvu na kasi na amekuwa akitumika sambamba na Andy Boyeli katika mstari wa kwanza wa ushambuliaji na ameshafunga mabao matatu toka alipojiunga na klabu hiyo mwezi Januari. Na wa mwisho ni Lawrence Mulenga. Lawrence Mulenga ndiye anayetufungia orodha ya nyota watano wazuri zaidi kwenye kikosi cha Dynamos. Huyu ni mlinda lango mwenye umri wa miaka 24, nyota wa zamani wa Kabwe Warriors na ni miongoni mwa nyota wanaounda kikosi cha timu ya taifa ya Zambia, akijumuishwa kwenye kikosi na kocha Aljos Hasanovic, japo hakucheza mchezo wowote, na pia ameunda kikosi cha Zambia kilichocheza michezo ya CHAN mwaka huu. Miongoni mwa timu zilizoruhusu mabao machache msimu uliopita ni Power Dynamos na Forest Rangers zilizoruhusu mabao 24 pekee, huku timu zingine zikiruhusu mabao kuanzia 27 kuendelea. Na Power Dynamos ikiwa na clean sheet 23. Hakuna timu yoyote yenye clean sheet nyingi kuzidi Dynamos kwenye ligi kuu nchini Zambia. Hivyo ni mchezaji mzuri sana eneo la mlinda lango na itakuwa kazi ngumu kama washambuliaji watakosa umakini kwenye lango. Simba Pro tumetia nukta hapa. Hadi wakati mwingine. Kama umependa video hii basi usiache kusubscribe na kutoa maoni yako. Pia ukihitaji kujiunga na grupu letu ili uweze kutoa maoni yako na kusapoti media hii, usisite kututafuta kwa namba 0626629644 ili uweze kupewa maelekezo ya jinsi ya kujiunga. Asante.